Draw ishaanza ama ishaanza? Draw ishaanza. Man U umepatiwa Leicester City at home. Leeds wanapiga against mtu mwenye atashinda against Millwall versus hiyo ya kesho. Aya, Brighton versus usikue Man City versus number 13 versus Chelsea. Oh, nice. Brighton versus Chelsea, hiyo ni exciting. Number 12 ni Preston Charlton versus Preston ama versus number 25. Haoneshani zote kwa screen. So Wycombe Wanderers, Preston or Charlton. Exeter ama ni Exeter City versus number 28. Number 28 ni nani? Versus Nottingham Forest. Number 22 ni Coventry. Coventry versus number 30. Hata hatuoneshi, bado haoneshani manini zote. Mbona kitu ya penalty ziko kwa screen? Versus Blackburn Rovers versus Staki Liverpool ama versus Blackburn versus Wolverhampton. Okay, interesting. Number 16 Mansfield stroke Wigan. Mwenye atashinda hapo atacheza against bro. Number 31 itakuwa versus Fulham. Number 26 versus number 23 watacheza against Newcastle. Birmingham versus Newcastle. Sioni hata chat. Number 21 Plymouth versus Liverpool. Plymouth versus Liverpool. Everton versus Staki Everton. Staki Everton. Kindly, Staki Everton. Everton versus Bournemouth. Ah, interesting. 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 Aston Villa, usinipe Aston Villa, walai, usinipe Aston Villa. Number 17 ni Aston Villa versus Tottenham. Sasa zenye zimebaki ni rahisi. Zenye zimebaki ni rahisi. Southampton. Southampton si wa rahisi. Southampton versus Burnley. Aya, nitolee Palace. Bado City hatujapewa team. Number 4. Zenye zimebaki si mbaya. Toa Palace. Manchester City tutacheza na mwenye atashinda kati ya Leyton Orient versus Derby County. So that is a good tie for us. Doncaster Rovers versus nani? Doncaster versus Crystal Palace. Okay. Man U nimeona poa home. Stoke watacheza versus Cardiff, obviously teams zote mbili ziko kwa championship. Very interesting draw. Nimeona Aston Villa wamejengwa Tottenham. Brighton wamepewa nani? Brighton wamepewa Chelsea. Huyu jamaa wa Arsenal anaitwa aje? Martin Keown. Bro anakaa ku embarrassed. Anakaa ku embarrassed. Hataki kukua hapo. Juu unajua yeye alikuwanga mtu wa nini? Mtu wa hii team inaitwa aje? Arsenal. Man U wamepewa Leicester at home. Hiyo Man U will get through. Brighton versus Chelsea, huh? Brighton versus Chelsea, hiyo ni good one. Alafu bado kuko na Aston Villa. Aston Villa versus Tottenham. Everton pia wako na Bournemouth. Hiyo ni very good. Man City tuko away against the winner between Leyton Orient na Derby County. Whoever wins between those two, tutacheza against that person. But yeah, interesting, interesting, interesting. Iko very interesting hiyo. Aston Villa versus Spurs itakuwa very lively. And yeah, hata siku react kwa game ya Arsenal versus Man United. Siku react kwa hiyo, but imekuwa sawa. Penalties, unajua penalties zinakuanga hivyo, hazinanga mwenyewe. But funny enough, nilikuwa nasema from the first minute that Arsenal ndio, si Arsenal, United maybe ndio ingekuwa more active kwa sababu I thought that maybe Arsenal, they are not playing that free flowing football. Obviously Man U akapata their goal, Dalot akapata red card. Kulikuwa na a lot of chaos, penalty ikapewa Odegaard akamiss penalty, bado ikakuwa 1-1. Extra time shenanigans, penalties zikapigwa, Havertz akashindwa kuconvert after alimiss hata numerous chances in the game. And yeah, it's that simple. Hakuna ati story mingi yenye tulikuwa tuongelele kwa hiyo game. Man U wamepata an easier team, wamepata team wakiwa nyumbani, so most likely they'll handle the business. Watakuwa against Leicester. Liverpool pia nimeona wamepata Plymouth. Though Plymouth wali win against nani Plymouth, wali win against Brentford. So maybe pia hao, okay, huwezi expect Liverpool watolewe na Plymouth. That being said, sahi ni 9:10, bado kuko na El Clasico, although I'm losing my voice. Inaanza in a few minutes. Inaanza at 10 p.m. So maybe I want to end it there. Tumereact kwa draw, imekuwa decent. But yeah, Arsenal man, sahi I know Arsenal fans, they are losing their brains. Kwanza losing against Man U that way. Ah, hiyo ni embarrassing. Hiyo ni embarrassing. Their coach sahi, Arteta, ako in the mud mbaya sana. But unajua the weird thing is they won't sack him. Are you aware of that? They won't get rid of him kwa sababu before they had him, they were doing worse than sahi. Walikuwa huko number 8, number 6, whatever. For them, heri wakuanja top 4 na wasiwin trophies. Sijui kama mna understand kenye nasema. Heri waishi kukua top 4. Unajua kwa English football kuna wana uongo yenyewe. Ni kama kukua top 4 ni success, inakuwa categorized as a form of success. Na hivyo ndivyo hata Harry Kane alikanga Tottenham hizo miaka zote. Unajua Harry Kane, according to the caliber of the player alikuwa yeye angecheza angekaa Tottenham hizo miaka zote if top 4 ingekuwa categorized as a success. That is what happened to him. Alidanganywa venye top 4 ni kitu ya maana, na ndio maana alikaa Tottenham hizo. Top 4 inakusaidia, yes, unacheza Champions League, but hiyo si trophy. Juu kama una scramble kuqualify top 4 inamaanisha hata hiyo top 4 ukifika Champions League pia wewe hautakuwa timu kale sana. Kama wewe target yako ni top 4 inamaanisha minimum una target number 4. Juu obviously kuna teams mbili automatically zitakuwa zina fight for the league. Whoever you think that team is. Kwa hivyo zimebaki positions mbili, 3 and 4. Kwa hivyo timu yenyu ikijidanganya ati top 4 ndio the achievement, si good enough. But I think bado they'll keep on going with him. I don't see them sacking Arteta ati kwa sababu ya hiyo. I still think they will maintain, they will keep him. Although unajua sahi the meltdown yenye iko around the world from the Arsenal fans. I know they are reacting in very painful way. In terms of kwanza wame lose against the worst people to lose against, Man U. Unajua Man U is the worst team to lose against. Kwa sababu the noise that they will make, bro. Ile kelele yenye watapiga after they beat you inakuanga annoying. So sahii najua Arsenal fans wako very frustrated with hiyo game, and they should be. Na si hiyo game peke yake, hata in the last 5 years wanafaa kukuwa frustrated. Mbona hawana striker so far? Mbona hawana striker? Hiyo ndio question ya kwanza. Mbona hawakutafuta backup wa Saka?
Mbona wako na players wengi wenye ni dead weight? Kina Sterling, Kieran Tierney, Martinelli pia si ati he's performing at the highest level. So they'll have to rethink the entire model. But si walimpea hadi contract ya 3 years this summer or something. Walimpatia contract ya 3 years this past summer. So maybe kidogo alikuwa amefumble hapo, but hiyo ni shida yao, ndio watajua venye wata address hiyo situation. Acha niende nipumzike for a couple of minutes before I do what? Before I come back for the watch along. I think tunaanza hapo kitu 9:45 ama kitu kama 20 minutes. Sema 25 minutes from now tutafanya some bit of tactical analysis and then we'll jump on, tutafanya the watch along sasa. So it's going to be a long night. Juu tumefanya kitu kama 3 hours kwa hiyo game ya Man U versus Chelsea. And then what? And then hello again, I'm following football from your channel. Oh, wanasema nafuatilia updates from here. Yeah, Man U wameshinda Arsenal. Man U wameshinda Arsenal through penalties. Man U wameshinda 5-3. Chelsea imepatiwa Brighton kwa the next round of the FA. Brighton ndio watakuwa home, Chelsea mtakuwa away. I know you are a Chelsea fan, so maybe hapo nimekupea updates. What else imefanyika? Sahii kuna game ingine between Barcelona and Real Madrid in the Spanish Super Cup. Nasema that Arsenal fans, they are losing their minds. I know Chelsea fans sahii mnacheka sana mkifurahia. Kai Havertz. I know that is what Chelsea fans wanafanya sahii. They are very happy. Kwanza leo amemiss two good chances in the game na akamiss the penalty. They will have to buy a striker, bro. You will have to buy a striker, Arsenal. Mi nimewatch Man City tukicheza seasons mbili bila striker. I know venye huwa ina stress watu. Sasa Arteta, I thinks he can do the same thing as Pep. There is a reason hata Pep mwenyewe ilibidi achukue tu a player. Ilibidi tu assign a striker in Haaland. Hauwezi keep up. Juu inabidingi mshinde mkimake changes mingi. Oh, false nine. Oh, anaweza cheza right wing, anaweza no. But it is what it is, eh? Chelsea sahii najua mna nice. But sasa mchunge sana, mko na Brighton in the next round. Spurs, Tottenham wamepatiwa Aston Villa in the draw. Oh. Wamepatiwa Aston Villa in the draw kwa sababu hiyo ni another good game. Na Liverpool wamepatiwa timu inaitwa Plymouth. Liverpool watakuwa away, Plymouth itakuwa the home team. Aston Villa ndio watakuwa home, Tottenham itakuwa away. So maybe the next round iko exciting. Man City tumepatiwa team either the winner between Leyton versus Derby ndio atacheza against Man City. Man City itakuwa away on that time. But yeah, it's that simple. Nini ingine inaendelea in world football? So Southampton, they are winning 3-0 against Swansea. Nataka kuangalia hizi teams zenye tumepatiwa, hizi akina Derby County hizi. Hizi zinacheza. Oh, hiyo game ilipostponiwa, hiyo ya Leyton Orient versus Derby. Whoever wins that ndio atacheza against Man City. Anyway, I want to end it there. Sahii ni 9:17, but masaa ya 9:40 ama 9:45 tutarudi for that game between Barcelona versus Real Madrid in the Spanish Super Cup. Hata sikuwa nimeupdate charts. Sahii inabidi nasoma charts from my mobile phone. Juu hiyo gap between hiyo game iishe na saa hii ilikuwa mingi. Anyway, I want to end it there. Hopefully nitawaona during the year watch along ya Barcelona versus Real Madrid. Adios.